الله إله الخلق يا الله، الله الله إله الخلق يا الله، سهل مرادنا بجاه أحمد، سهل مرادنا بجاه أحمد. الله الله إله الخلق يا الله.
Peke yangu nilikuwa na Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri, na sasa ndio tumerudi kabla hatujaingia zawiani. Nikwambie tu wewe ambaye una dua yako kubwa, dua ya vichinjo, kokote ulipo ndani na nje ya nchi yetu ya Tanzania, dua inafanyika. Unatia nia, unatuma sadaka yako, basi wanyama kama hawa wanapatikana na dua zote zinafanyika mubashara pale ulipo. Sheikh akikwambia tia nia, tia nia, tia nia, basi unatia nia wakati mnyama huyu anachinjwa na visomo vikiwa vinaendelea. Hii ni Firdaus TV, nikwambie tu hakika hiyo sio hali yako, lakini wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Tukipewa nguvu na Fatul Jasad, maji ambayo huondosha maradhi mengi kwenye mwili wa mwanadamu. Maji haya hupatikana sehemu moja tu, Firdaus Dua Center peke yake, Kongowe kwa Mkorea. Daktari, tuko na vichinjo hivi na ndo tumerudi hapa kabla hatujaingia ndani. Wanataka kujua kwa nini leo tumeandamana vichinjo hivi vya wanyama takriban watano hawa, na umesema wengine watakuja.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shaniyaka huwal abtar.
Fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka wal
Wa ba'd. Ndugu zangu katika imani ya Kiislamu na ndugu zangu katika Adam, baba zangu, kaka zangu, dada zangu, popote mlipo, naitwa Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri, mume na kiboko ya majini na wachai wote. Niko hapa mbele yako kama unavyoona, kama alivyokwisha sema, tunaelekea katika dua za vichinjo maalum. Hawa ni watu maalum, wako sehemu mbalimbali, nchi mbalimbali. Kuna watu wawili wako Canada, na kuna wengine wako sehemu mbalimbali tofauti. Ninachokusudia kusema kwamba popote pale ulipo, basi ni wewe kuweza kunipigia simu na kuniambia shida yako ni nini. Dua ambazo zinaambatana na vichinjo zinakuwa ni makuburi. Dua ambazo zinaambatana na vichinjo zinakuwa ni mustajaba. Narejea, dua ambazo zinaambatana na vichinjo zinakuwa ni zenye kujibiwa haraka sana. Kwa nini wewe uendelee kuteseka? Kwa nini uendelee kumia? Hali ya kuwa mimi nipo na Allah Jalla fi'ala yupo. Mimi nipo kama sababu na mfanyaji wa haya yote ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, una maradhi, kuna watu wana shida, wana vifungo vikubwa vya kichawi na kishirikina, kuna watu wanahitaji kupandishwa cheo, kuna watu wanahangaika kila wanalolifanya haliwi. Yani mambo yamekuwa magumu sana, wanakusudiwa, biashara ziendi, wanahangaika kutafuta nini huko maofisini, Kila anachokifanya hakiwi. Kwa hiyo ninachokusudia kuambia kwamba njoo tumlilie Allah. Kuna watu mpo katika hali ambazo sio hali zenu. Mmekwamishwa na wanga na wachawi, unawangiwa kila siku, watoto wanadondoka maskuli, ushafanya makafara mbalimbali. Njoo tufanye dua alafu tuiambatanishe na kafara ya kuchinja, ambao vichinjo hivi vinachinjwa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vichinjo ni vingi na hawa ni mbuzi bado wanakuja. Hawa ni watu ambao wapo nchi za mbali, lakini itafika time tawapiga simu, watafanya dua, watu wachinje. Siri ya mafanikio ni katika kuchinja, makafara ya kuchinja. Na huu ndo mwisho wa mwaka, lazima tuchinje, damu zimwagwe namna hii, damu za wanyama zinamwagwa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unataka kazi, unataka ndoa, unataka riziki, unataka kupandishwa cheo, yani mambo mazito. Wewe niangalie tu, nitafute katika nambari ya simu ambayo ni 0689 360148. Alafu uje sasa, utamshika mbuzi huyu, tutafanya dua, tutamchinja. Baada ya kuisha mchinja, alafu nyama sasa watagawiwa wenye kuhitaji. Nyama zitagawiwa watu wakishazila. Njoo uangalie mambo namna yatakavyokwenda. Watu wamerogwa, watu wamekwamishwa, watu wana vifungo vikubwa na vidogo, vifungo vya kichawi, mpaka watu wanasema aina Allah, yuko wapi Allah? Tunakuambia Allahu mawjud, Allah yupo. Allah hawezi kukuacha ukaendelea kukaa katika shida. Allah hawezi kukuacha ukaendelea katika kuteseka. Allah Subhanahu wa Ta'ala hawezi kukuacha wewe kuendelea katika shida, katika dhiki, katika mitihani. Kuna majumba hayalaliki, kuna majumba yamerogwa, kuna watu wamerogwa mpaka na majumba yao yamerogwa, magodauni panya mpaka wanakula vitu ovyo, hizo majumba yanakuwa na misukule. Subhanallah. Nilisema hivi karibuni nilikwenda pahala kufanya dua. Katika kufanya dua tukamwaga maji ya Fatul Jasad, tukachinja mbuzi zaidi ya 25. Watu wakala nyama. Wallahi tumekuta mapaka zaidi ya 70 yamekufa na kuoza kule juu ya dali. Juu ya dali. Kwa hiyo majumba pia yanarogwa. Kwa hiyo ninapokuja katika mji wako, katika nyumba yako, kama kuna uwezo wa kufanya kichinjo, nakwambia nunua kichinjo. Na mimi dua zangu naziambata, napenda sana kuchinja.
Napenda sana dua zangu kuziambatanisha na vichinjo, kwa sababu kuna siri kubwa sana iliyojificha ndani ya kuchinja. Njoo tukuoneshe, kuna vitu vingine huwezi kuvisema Sheikh Mwingia. Dua za vichinjo zina msaada mkubwa sana. Ukifanya dua alafu mwisho ukaiambatanisha na kichinjo, ukakichinja ni kwa ajili ya Allah, utaona namna mambo yatakavyofunguka. Kuna mtoto alikuwa amepata uchizi zaidi ya miaka 30 pale katika ardhi ya Ujerumani. Mama yake ananipigia simu, yule ni mtu wa kula madawa, kula milungi, kula nini. Basi tumefanya dua, tumechinja mbuzi zaidi ya 12. Kijana ni mzima. Lakini kuna mtu mmoja alikuwa anahangaika na masuala ya kupewa uraia katika nchi fulani. Basi ameteseka kila akienda migration anapewa tarehe, lakini baada ya kuja tukampa utaratibu, tumechinja. Kuna watu ni viongozi, kuna mtu unaofanya kazi, huu ni mwaka wa 9, mwaka 30, hauna chochote ulichofaidika nacho. Ukipata pesa, pesa zinaondoka, unapigwa chuma ulete, maradhi yametawala, shida zimetawala, toto wanadondoka, yani kila jambo unalofanya wewe haliwi, yani hakuna jambo unalofanya wewe likawa ni zuri. Unaandamwa sana wachawi na washirikina. Njoo tufanye dua ya vichinjo. Nataka nikwambie kwamba kati ya kuchinja ndiko kulikokuwa na mafanikio, na mimi haya masala siwezi kuyaacha kwa sababu hii ni kazi ya uwito, kuitwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe niambie uko wapi, uko mkoa gani, uko nchi gani, uko sehemu gani, shida yako ni nini? Nimalize tu katika ardhi ya Omani juzi kati hapa, nilipata simu ya ushuhuda. Kuna mama mmoja, mtoto wake alikuwa ni uzazi wake wa kwanza. Kila alikienda hospitalini anaambiwa na uvimbe mkubwa, anakwenda kujifungua kwa operation. Basi kanipigia simu, tumefanya dua ya vichinjo hii, tukaambatanisha na vichinjo ya Asmaa Ahla al-Badr, tukafanya dua. Mama anaambia kajifungulia tena nyumbani. Huu simu za ushuhuda ni nyingi sana. Na wallahi Mwenyezi Mungu anaweza sana. Mimi kuna mambo Alhabib Mwingia anayafanya mpaka nasema subhanallah, haya nimeyafanya fanyaje?
Hujui.
Hii ndiyo karama aliyonijalia Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Dokta, labda kabla ya kumalizia, mara nyingi tunapoelekea kwenye dua za vichinjo hivi, umekuwa ukiishi na msemo Mungu akutoe sehemu mbaya akakupeleka sehemu mbaya, bali akutoe sehemu nzuri akakupeleka sehemu mbaya, bali ukutoa sehemu nzuri akakupeleka sehemu nzuri zaidi. Na sasa tunaelekea dua hii ya kichinjo. Hawa ambao wametoa sadaka zao hizi, wale ambao labda na wao wanategemea wafanziwe dua kama hizi, shekhe, unawaambiaje?
Waje hapo ulipo wewe sipo unapotakiwa kuwepo. That is not your life. Hayo siyo maisha yako. Yani kuna watu ni watu, yani wamekwamishwa. Hiyo biashara unayofanya wenda sio biashara yako. Tuone tukwambie. Yani wewe sio wa kuendelea kutumwa. Inabidi wewe uwatume watu, sio endelee kutumwa. Ila kuna mambo tu hayajakaa sawa. Mambo gani hayo? Njoo tukae ofisini, tukae mezani, tupange, tukuelekeze vitu utakavyopiga, utakwenda kumiliki kile unachokitaka. Utakwenda kuishi katika yale maisha ambayo ni mazuri. Yani maisha ambayo life which is good, maisha ambayo ni mazuri. Hata kuteseka, hata kuhangaika. Kuna watu Alhabibu Mwingia wanaumwa, kuna watu wanaumwa ukimwi lakini sio ukimwi. Kuna ukimwi ya kichawi, kuna kansa ya kichawi, kuna maradhi ya stroke ya kichawi. Watu wamepigwa, watu wamerogwa.
Mtazamaji wa Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, na kama hivi ambavyo unaona nimekwambia toka awali kwamba hiki ni kichinjo kuelekea katika dua kubwa ya kichinjo ambayo itafanyika Zawiani hapa Firdaus Dua Center siku hii ya leo, muda si mrefu, na watu kama ulivyomsikia daktari anakuambia wengine wako Canada, wengine wako nje ya nchi yetu hii.
Muda si mrefu na watu wapo mbali mbali.
Daktari, kwa kumalizia, tumekuwa na kampeni wiki yote hii. Una kawaida kwanza ya kufanya utaratibu wa dua kwa wanafunzi wa shule, iwe msingi ama sekondari. Wiki hii tuna kampeni ya kwenda kufanya dua kuombea vijana wetu ambao wanamaliza elimu ya kidato cha 4. Kauli yako?
Ni tarehe 10 ya mwezi wa 11 2024 kuanzia majira ya saa 2 kamili ya asubuhi na kuendelea. Wazazi waleteni watoto wenu tuwafanyie dua, na katika dua hiyo nitakuwa nagawa peni maalum ambazo nimeziombea dua, lakini pia katika dua hiyo nitakuwa nimeandaa kombe maalum inaitwa Al-Maghawa Lifahmi, kombe la ufahamu. Ndani ya kombe hilo kuna aya za Qur'an, kuna maneno ya Allah Jalla fi'ala, kuna maji mbalimbali ambayo nimeombea akiwemo maji ya mvua kwenda kule kuweza kufungua kumbukumbu na fahamu za vijana ambao wanaelekea mtihani wa kidato cha 4. Popote pale mlipo, na mimi ni shekhe wa watu wote, sibagui dini na watu wote, wanafunzi popote pale mlipo, hata kama uko mikoani, basi inshallah dua itakuwa live kupitia Firdaus TV. Utatiania na hivi vifaa ambavyo makombe pamoja na peni, tutakutumia mkoa wowote ulipo, na kombe hilo utachangia sadaka biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tushatoa utaratibu huko nyuma. Tujeni, tujeni, wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati sahihi. Acha kuteseka, acha kusikiliza maneno ya watu. Njoo unapokuja kwangu usije kwa kujaribu, njoo kwa kufanya. Alikuja baba mmoja amepigwa stroke mwili mzima, Na huyo alikuwa ni kiongozi mkubwa sana katika serikali. Amerogwa, amepigwa stroke kuanzia katika mdomo mpaka katika miguu yake. Alipokuja tumefanya dua za vichinjo, tukafanya dua ya Asmaa Ahl al-Badr na dua Jarjaruti, basi sasa hivi ni mzima, anashukuru. Shuhuda ni nyingi sana, shuhuda ni nyingi sana baada ya watu kuwafanyia dua waliokuwa wamefungwa, wana kesi, kesi zimemalizika, wana maradhi, wana magonjwa, wana nuksi, wana mikosi, wanatengwa, kila wanalifanya haliwi. Basi kwa idhini ya Allah sasa hivi mambo yako vizuri kabisa. Tunakwenda sasa katika vichinjo hivi. Hivi vichinjo lazima tuchinje, lazima tuchinje. Uko mkoa gani? Uko nchi gani? Uko sehemu gani? Shida yako ni nini? Niambie. Na unataka wewe kuwa nani? Unataka kuwa nani? Unataka cheo gani? Unataka nafasi gani? Unataka upandishwe cheo? Basi njoo. Mambo hayaendi, njoo. Biashara ziendi, unatoa mizigo China, unatoka mizigo wapi? Katika godown mpaka vitu vinaharibika. Hakuna mtu akuja kuuliza. Dukani kwako watu hawaji, nitakuja tena mbuzi na kuja kumchinja hapo hapo ndani ya duka lako.
Shukrani. Mtazamaji wa Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, na haya ndio ambayo nimeweza kukuletea asubuhi ya leo kuelekea dua kubwa kabisa ya vichinjio hivi ambavyo viko hapa. Hapa tunao watano, lakini idadi inaongezeka kadri muda unavyokwenda. Wewe ambaye uko ndani ya Tanzania, uko nje ya Tanzania, basi wakati wako ni huu. Wasiliana na Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri kwa namba za simu hizi ambazo ziko hapa chini, 0689 360 148. Hii ni namba yake, ipo wazi muda wote, saa 24 kwa siku 7 za wiki. Anapatikana Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri. Lakini pia kama unataka kuja, njoo Kongowe kwa Mkorea, panda gari za Mbagala. Ukifika Mbagala, panda gari zinazokwenda Vikindu ama Kisemvule. Ukifika Kongowe, njia ambayo ya kwenda Kigamboni, shuka pale ama ulizia kituo cha Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri, utafika hapa na mambo yako yatakwenda bulbul. Nikwambie tu, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Daktari ndo amezungumza hapa, nyuma ya kamera yuko director Vasha Kono la Jini Subiani. Msimamizi wa haya ni ndugu yangu Alhabibi Muba, kwa pamoja tukishirikiana. Nikwambie tu, mimi ni Baby Face Sheikh Mungia, sura ya kitoto. Nikutakie tu uangalizi ulio mwema. Wabillahi taufiki. Maasalam.
يا الله سهل أمورنا قلوبنا، سهل أمورنا قلوبنا. الله الله إله الخلق يا الله، الله إله الخلق يا الله، سهل مرادنا بالله أحمد، سهل مرادنا بالله أحمد، وآله وصحبه جميعا، وآله وصحبه جميعا. صلاة الله ترحم ضيوفنا، صلاة الله ترحم ضيوفنا. الله الله إله الخلق يا الله، الله إله الخلق يا الله، سهل مرادنا بجاه أحمد.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu sahihi, ndio wakati sahihi, ndio wakati.